Yes, ni watoto washaingia, baba anakuja, vigeregere vingi sana na matarumbeta. Endelea kusubiri, hii hapa ni Break. Mimi ni Simple the Boy na leo niko na mrembo wangu wa nguvu kabisa Merisa kutoka, atatuambia, lakini zamani alikuwa ni THT eti.
Bado THT.
Okay. Manake niliambiwa bwana Merisa siku hizi anaishi Masaki na nini na vitu kama hivyo. Ukweli uko wapi?
Ya, ni kweli nina mkataba wa miezi 6 Masaki kwenye kampuni ya African Inside Out. Yeah.
Na inahusika na nini sana pale wewe kuwa pale?
Tunajifunza zaidi juu ya life skills ili kuja kuelimisha wanawake baadaye. Yeah.
Kupitia mziki au kupitia maisha ya kawaida?
Maisha ya kawaida pamoja na mziki. Yaani hatujatoka nje ya mziki.
Okay, Merisa, Nipo Single. Ngoma kali sana of course. Mimi binafsi yangu nilikaa na watu tulikuwa tunasikiza ngoma. Akasema huyu msichana anajitahidi kuimba sijui nini, vocal yake nzuri. Nikamwambia nikwambie ni ukweli. Hii anayoimba hapa mnasikia kwenye beat na nini imeshamixiwa na vitu kama hivyo. Hamna kitu. Merisa akiimba live ni bonge moja ya performance. Yani sielewi ni kwa nini anachelewa kuwa star. Hebu approve kwanza kidogo, watu walikuwa wanabishana nao kama wewe ukishika mic na kuimba live ni baddest. Take it. Ile ile verse moja na chorus.
Fimbo ya mbali haiui nyoka. Nyonga sadari unipande mzuka. Haina kiki kiki, haina drama, kuku kafa kwa kideli, doa pata jiki mfupa geuka nyama, kwangu hainaga kufeli, namshukuru Mola wangu, kaninyima ugonjwa wa kubembeleza, mbili zako moja yangu, sina uoga kabisa wa kupoteza, nipo single. Inatosha.
Yes, of course mimi nimetokea kwenye familia, hata sijui kama kwetu kulikuwa kuna mtangazaji ama ni aje, lakini Merisa ametokea kwenye familia ya
Ya mziki kuanzia babu Mbaraka Mwinshehe, mama Taji Mbaraka Mwinshehe, baba yangu Liston Maina pamoja na baba yangu mkubwa Joseph Maina ambaye alikuwa Msondongoma.
wakati una plani ya kwenda kuachia Nipo Single. Nini kilikupa imani ya kuhisi hii ni ngoma kali?
Kitu cha kwanza, mwandishi ndo alianza kunihamasisha mimi kuona ya kwamba hii nyimbo ni kali. Alianza kutoa mashairi ambayo kuna nyimbo zangu zote mimi naimba sana nyimbo za taratibu na kuonesha uwezo mkubwa, lakini akaniambia hii hauhitajiki kuimba sana, imba kidogo, afu kuna maneno fulani hivi tunayaweka humo ndani kama kuku kafa kwa kideri. Nilikuwa sijui ya kwamba kumbe kideri ni ugonjwa ambao anakufaga nao kuku, nilikuwa sijui. Yeah. Yani kuna vitu ambavyo vingi tu maneno, mashairi ya mule ndani yani yamenisababisha kuona hiki kitu chuma.
Nani ameandika?
Anaitwa Beka Kontawa, Chap Kontawa kwenye Instagram yake.
Video nani amefanya ile?
Amefanya kwetu studio.
Kidogo tuweke pembeni, Nipo Single ni ngoma yako of course na una vibe nayo na vitu kama hivyo. Kwanza hebu niambie mapokezi yake kwa sasa ikoje?
Ni makubwa sana. Yani kuliko nyimbo zote za nyuma ambazo nishai kutoa. Nilishai kutoa Ukaronda, haikuwahi kupokelewa kwa namna hii ambayo Niko Single inapokelewa. Yani mimi mwenyewe sometimes nabaki kuwa excited kwa kwamba jamani, ni mimi hivi, kwa sababu kuna watu wengine wanapost sijawahi, siwajui wala sijawahi kuwaona.
Unategemea nini kutokana na Nipo Single? Nini ambacho unakitegemea ambacho unatamani kwamba kitokee hiko kupitia ngoma yako ya Nipo Single?
Nategemea vingi, nategemea vikubwa sana na imani itakuja kuniletea mafanikio makubwa. Yaani kitu cha kwanza natamanigi siku moja na mimi nipande kwenye jukwaa la Fiesta kama msanii, kwa sababu siku zote takriban miaka 2 nafanya backup, sijawahi kufanya kazi yangu ambayo ikatambulishwa pale au nikaingia mimi kama msanii.
Ya, na imani hata mwaka huu nitapata japo hata mbili tatu.
Kutokana na kupitia hii ngoma ambayo umeiachia, mimi nakuuliza swali ambalo nalihitaji jibu zuri tu la ukweli. Maisha ya THT na maisha ya sasa ambayo uko lebo Masaki, yapi unayaona bora? Yapi unayaona bora?
Ya bora zaidi naweza nikasema ya THT, kwa sababu huku nilipoenda wamenikuta tayari nishatengenezwa kila kitu, kwa sababu THT imenitengeneza na THT ilikuwa inanipa faida zaidi, kwa sababu kuna wakati mwingine wanakuja pale watu ambao huyu dada anaimba mbona inahitajika vipi, kwa sababu hata matangazo ya Clouds nilokuwa nayafanya mpaka sasa hivi nimefanya, wamepata kunijulia watu na kuniamini mimi kutokana na THT, ya kwamba huyu dada mbona anaweza akafanya kitu hiki. Kwa hiyo hao wengine wamenikuta tayari niko talented, nimekamilika.
Mola ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu badiliki. Ananipenda leo kuliko jana. Tunaipenda, tunaipenda, tunaipenda leo kuliko
Inakufungulia dunia, dunia inakufungulia dunia leo kuliko jana.
Wadau wa mziki, huyu hapa anaitwa Marisa. Of course, kama ulivyosikia toni yake ni bonge moja la mwanamuziki ambaye ukimsimamisha hivi peke yake anaweza imba masaa mangapi kwenye bendi?
Yoyote yale, masaa yoyote. Yaani mimi na enjoy sana nikiimba mziki. Sasa live band huwa na enjoy sana sana.
Bwana, mimi naomba tumpokee Marisa na ngoma yake ya Nipo Single. Unapatikana Instagram kwa account gani, yani jina lako, username?
Ni Marisa yenye double S, M A R I S S A underscore Maina. Maina watu wengi wanaiandika ile Maina ya kizungu, lakini ni Maina.
112 tunapatikana Azam Kingamuzi. Au vipi bwana, utaendelea kutuenjoy story nyingi na vitu kama hivyo, burudani ambazo zinapatikana. Alafu pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Clouds Media. Au vipi bwana, mimi ni Simple the Boy, washikaji zangu Vunja Bei kama kawaida wanaendelea kunifanya endelee kushine, kuenjoy kama hivi unaniona, yani mitupio fulani fresh kabisa. Pia dondoka zako kwa Azizi International Barber Shop, pale utakutana na vijana ambao wako vizuri sana ki international kukufanya uweze kuwa na muonekano safi kabisa wa kushine like a star. Mimi ni Simple the Boy kama nilivyosema, next time kwenye break utaenjoy story pamoja na mziki mzuri, ila naomba tumalizie na ngoma ya Melissa huku tukienjoy. Woi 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 woi, next time.
Nipo single,